Msikilizaji, karibu katika sehemu ya mwisho wa mkasa wa safari ya Dar es Salaam. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Nilifika Arusha jioni. Nikatafuta vibasi vya kwenda nyumbani huku nikijua kuwa mama hana habari, maana mama mdogo alisema mimi ndio nitakayemwambia mama nini kilinirudisha. Nikatafuta vibasi vya kwenda nyumbani huku nikijua kuwa mama hana habari, maana mama mdogo alisema mimi ndio nitakayemwambia mama nini kilinirudisha Arusha. Basi nilimkuta mama anaosha vyombo. Alishtuka sana kuniona. Yaani alionyesha wazi kwamba ameshtuka kutokea moyoni. Shikamoo mama, nilimsalimia huku nikijikaza kiume. Hali ya kunitoa machozi ilinijia. Kuna nini wewe? Mbona umekuja bila taarifa? Mama aliniuliza akipuuza shikamo yangu huku akiacha kabisa kuosha vyombo na kisha kushughulika na mimi kwanza. Ghafla moyoni niliwaza kuwa nisimwambie mama nini kilitokea Dar es Salaam, bali nimwambie mama mdogo kasema nirudi kwanza ataniita tena. Kama kumwambia amwambie yeye. Eti we Devi, aliita mama. Na mama. Mbona umerudi? Ah, mama mdogo kasema nije kwanza ataniita tena. He, sasa mbona hajanipigia simu kuniambia? Alisema mama huku akichukua simu yake kwa lengo la kumpigia mama mdogo. Niliogopa kwamba sasa ukweli utajulikana. Lakini nikasema ujulikane tu kwa kutokea kwa mama mdogo. Halafu na mimi nitauanika kwa upande wangu. Ala, sasa mbona simu yenyewe inaita mara moja halafu inasema namba inatumika kwa sasa? Alihoji mama akiwa amesharudia kupiga mara tatu. Yaani simu inaita mara moja tu kisha inasema namba unayopiga inatumika kwa sasa. Nikajua mama mdogo alimblock dada yake, lakini mama hakujua. Basi baada ya kumaliza kuosha vyombo, mama alijaribu tena kumtafuta mdogo wake, lakini bila mafanikio. Nilitamani kumwambia mama jiongeze, lakini niliona nitakuwa najiwashia moto mwenyewe. Siku tatu zilipopita, mama hakuwa amempata mama mdogo. Siku hiyo akanikalisha chini na kuniuliza vizuri kama nilipotoka kulikuwa kuna matatizo yoyote. Nilimwambia mama hakuna, akauliza tena, wadogo zako Maureen na Nice umewacha salama? Ndiyo mama. Kama mama angekuwa amesomea mambo ya saikolojia, angejua kwenye eneo la wadogo zangu kulikuwa na mushkeri. Kwa sababu walivyoniuliza tu niliangalia pembeni kwa mshtuko na aibu pia. Hata hivyo siwezi kujua. Huenda alijua kuna tatizo lakini hakutaka kusema. Kwanza, kwa nini baada ya siku tatu tangu nifike ndiyo aniulize habari za wale mabinti? Nakumbuka siku hiyo saa 12 jioni nilikwenda kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Erasto kumwazima simu ili nimpigie Maureen. Nikachukua zile namba alizoniandikia kwenye kikaratasi nikampigia simu. Simu iliita mara mbili, ya tatu akapokea. Halo? Halo Maureen. Abe, Devi hapa. Ah, my love, mzima lakini wewe. Yaani kwa kweli leo ndio unanipigia jamani kaka Devi? Alilalamika Maureen. Ah, si unajua sina simu. Hii ni miazima kwa rafiki yangu ndo nikasema nikupigie. Okay. Umesikia habari za mpenzi wako? Nani? Si mamako mdogo. Eti siku alipokuacha stendi kufika nyumbani ndio akili ikafunguka.
Kwamba utalipua bomu la atomiki kwa dada yake ambalo litamuua hata yeye. Alisema Maureen, nikashangaa sana. Lakini pia ndiyo nikajua kwa nini alimblock mama yangu. Wewe amekwambia nani habari hizi? Nilimuuliza Maureen. Si yule malaya mwenzake Mama Sunday? Mama anamtafuta hampati. Atampataje wakati amemblock? Anajua ameingia choo cha kike kwa kukurudisha wewe nyumbani. Tuliongea mengi na Maureen, lakini mwisho wa yote akasema anamshukuru Mungu amepima hana mimba wala yeye sio majeruhi. Baada ya hapo tuliagana. Niliendelea na mambo mengine huku kukiwa hakuna mawasiliano mazuri kati ya mama na mama mdogo. Ilionekana mama mdogo alikuwa tayari undugu ufe kuliko aibu ya kutembea na mtoto dada yake. Siku moja yule rafiki yangu Erasto alinifuata nyumbani akasema, kuna dem anataka kuongea na mimi. Nikamwambia ni mdogo wangu anaitwa Maureen yuko Dar. Nilimpigia Maureen akapokea simu huku akilia sana. Nikamuuliza kuna nini dada Maureen? Akasema kaka Devi, mama amefariki sasa hivi hapa hospitali, aliugua ghafla. Kisha akakata simu. Nilirudi nyumbani mbio na kumweleza mama. Naye aliangua kilio papo hapo. Aliponiuliza sababu nilimjibu sawa na maelezo ya Maureen. Kesho yake alfajiri mama alifunga safari hadi Dar es Salaam msibani. Haikuwezekana twende wote kwa sababu nauli yenyewe ya kwake tu alikopa kwenye duka moja la jirani kwa ahadi ya kurejesha atakaporudi. Baada ya wiki moja mama alirejea akiwa ameongozana na Maureen na Nice na mabegi makubwa sana ya nguo. Walinikumbatia huku kilio kikianza upya. Tulilia wote, mwishowe mama alitubembeleza. Siku ya pili yake mama alinikalisha chini na kuniambia, Devi, hawa wadogo zako watakuwa wakiishi hapa kuanzia sasa. Naamini bado unazingatia kwamba mama yao hayupo, baba yao hajulikani. He, lile jumba lao na gari je? Nilimuuliza mama nikiwa nimeshtuka kwa taarifa hizo. Nyumba na gari vilikuwa vitu vya mkopo. Watu wa benki walikwenda kuvipiga mnada na ndio chanzo cha mama yako mdogo presha kupanda na kukimbizwa hospitali hatimaye kufariki dunia. Nililia upya. Akina Maureen nao wakaangua kilio sambamba na mimi. Kusema ukweli niliwaonea huruma sana. Kwani maisha walioyazoea Dar, Arusha yapo lakini kwenye ndoto. Siku ya pili yake tukiwa wawili tu na Maureen, aliniambia mama yake licha ya kufa kwa presha, lakini pia alikuwa majeruhi na ndiyo ilichangia sana. Niliogopa sana kwa taarifa hizo. Lakini pia nilijua kuwa huenda lengo la mama mdogo kujilegeza kwangu lilikuwa kuniumiza na mimi. Niliiba muda fulani nikaenda kupima. Yule rafiki yangu Erasto ndiye alinisindikiza na gari lake. Mungu mwema sana, nilikuwa sijajeruhiwa hata kidogo. Basi Maureen na Nice walianza kuishi kwetu. Mimi na Maureen tulikubaliana kurudisha ukaka na udada wetu. Mapenzi tuliyapa kisogo kabisa. Wala hatukutaka uasherati utajwe kwetu. Heshima ilijaa tele. Sasa baadaye nikaja kugundua kwamba mdogo wangu Maureen na Erasto wana uhusiano wa kimapenzi. Na kumbe walishapanga hadi kufunga ndoa ya kanisani. Siku ambayo Erasto aliniweka chini na kuniambia kuwa anataka kumuoa Maureen, nilimkatalia kwamba haiwezekani. Kwa nini haiwezekani Devi? Aliniuliza Erasto. Nilimsimulia kila kitu kuhusu mimi na Maureen na mambo yote yaliyotokea Dar es Salaam. Kisha nikamuongezea, Kwa hiyo utakapomuoa wewe unadhani itakuwaje mimi niwe shemeji yako? Erasto aliniambia anajua kila kitu kuhusu mimi na Maureen, lakini amenihakikishia kwamba mambo yenu yalishapita na hayawezi kurudia tena, alisema Erasto. Nikashangaa sana ujasiri wa wote wawili. Na kweli mwaka mmoja mbele Erasto alileta barua ya posa nyumbani, baadaye mahari. Wakaja kufunga ndoa kwa sherehe kubwa sana. Hata nilipomwangalia Maureen alivyopendeza siku hiyo, moyoni nilisema sasa kwa nini ulitaka kujipotezea bahati kwangu? Huyu rafiki yangu kwao ni matajiri. Kwa hiyo Maureen akafunguliwa duka kubwa sana la kuuza nguo hapa jijini Arusha, na ndiye anayetusaidia nyumbani mimi, mama na Nice. Huwa nakumbuka kauli ya mama mdogo siku aliponipokea Dar es Salaam, alisema, "Umemuona Maureen lakini?" Ha, mama mdogo, ni Maureen huyu? Vipi, amekuwa mama eh? Sana mama mdogo. Siku zile alipokuja Arusha na marehemu bibi alikuwa mdogo sana. Kweli miaka inakimbia sana mama mdogo. Ah, siku zile si alikuwa na miaka 16 sijui. Kweli da. Miaka inakwenda mbio sana. Sana. Sasa hivi atakuletea shemeji yako hapa ule mahari. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.